Kuwa miale ya moto, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni ya adili. Yesu Mungu mwenyewe Baba anashuhudia, anasema kwamba wewe wakusujudie malaika wote, fimbo yako ya ufalme ni ya adili. Malaika alipokuja katika Luka alisema kwamba huyu atakuwa mfalme, ufalme wa Daudi, ufalme wake ni ufalme usiokwisha, na anamuita mwana kwa habari za mwana, mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alimuita Yesu mwana, sio safari moja. Wakati Yesu anabatizwa, sauti inatoka mbinguni anasema, mwanangu ambaye napendezwa naye, msikieni yeye. Wewe unaambia hawa watu wasisikie mwana ambaye Baba anapendezwa naye. Yesu mwenyewe anasema, je, mwasema nimekufuru kwa maana nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Yeye mwenyewe anathibitisha mwana wa Mungu. Qur'an anasema ukisema Mungu ana mwana, dunia inatetemeka, iko karibu kuanguka.
Hapo ndio unamkamatia ataitwa, unambana.
Lakini uzuri kwamba hata ikitetemeka haijawahi anguka.
Yaani hapo mbwa umemshika mkia.
Na bado tunasema hapa Yesu ni mwana wa Mungu.
Umemaliza?
Umemaliza?
Umeona ilivyokuwa nimetulia mtaratibu eh? Sasa naomba na mimi unisikilize ninavyokuhoji.
Na wewe endelea, si kuhoji, wewe ongea pia.
Umesema nikuhoji wewe.
Nimekuhoji. Mimi nimekuhoji.
Jamani.
Wewe ongea pia, sema mambo yako.
Kwani Yosefu?
Mimi nimesema yangu, watu wamesikia. Na wewe sema yako, watu wasikie.
No. No. Makubaliano yetu ya kupewa hiyo maiki, wakati nilivyoona mmoja kijana ukasema hivi, kwa nini unamuoji yeye usinioji mimi mwenyewe niko hapa?
Na mimi mwenyewe niko hapa
Jamani, si ndivyo alivyosema?
Yako lazima iojiwe. Nioji, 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 nioji.
Hebu Yosefu ongea moja moja bana. Yosefu, samahani. I am a professional my friend. Naomba unisikize hapa, uongee na Abdulrazaki.
Shaban.
Maana jamaa yako unapigishana kelele. Nisikie vizuri. Lengo la wewe kuchukua microphone ukasema kwa nini unamuhoji huyu badala ya kunihoji mimi mwenyewe nimekaa wapi?
hapa.
Ina maana kwamba unajiamini na ulichokisoma na uko tayari kuhojiwa kwa ulicho.
Basi nioji, nioji.
Sasa maneno si ndio haya sasa.
Kwa sababu hauwezi ongea peke yako, lazima uoji.
Haya sawa.
Mimi naweza ongea bila wewe, lakini wewe lazima uoji.
Anakuhoji sasa. Tulia sasa. Wewe ongea huko huko mimi mmezoea kanisani kuongea peke yenu.
Nioji, nioji. Nioji.
Hapa unaongea na Waislamu lazima wakuhoji.
Nioji.
Jamani, Joseph akubali kuhojiwa. Sasa naomba tuende polepole katika mahojiano yetu.
Twende pole pole, naam.
Haya,
Hoja ya kwanza. Malaika anatabiri. Anasema huyu mtoto atakuwa mkuu. Ataitwa mwana wa aliye juu.
Wa juu. Naam.
Ataitwa na akina nani? Ukaniambia ni yeye mwenyewe atajiita, ukatoa andiko la kwanza, sawa?
Aha.
Ataitwa na akina nani? Ukaniambia na Mungu mwenyewe.
Baba amemuita mwana.
Asante. Kwa hiyo hao ndio waliomuita, sawa?
Naam. Na akaitwa katika Marko 3:10
No. Hiyo Marko ungetoa mwanzo ingekuwa imethibitika.
si unanioji. Marko 3:11 mashetani wakamuita mwana wa nani?
Taratibu. Ndio nakuhoji. Sikiliza mahojiano. Sikiliza mahojiano.
Mwana wa nani?
Sikiliza mahojiano.
Wa Mungu. Hata shetani anajua mwana wa Mungu.
Sikiliza mahojiano. Kwa hiyo mahojiano yako ni kwamba kumbe malaika wakati anatabiri alikuwa anamtabiri Mungu ndio muhitaji, sawa?
Jina Yesu alipewa na nani?
Sawa, anasema hivi, sikia vizuri swali langu.
Si Mungu ndiye alimpatia?
Sikia vizuri swali langu. Kwa hiyo malaika wakati anatabiri alikuwa anamtabiri Mungu ndiye atakayemuita, sawa?
Ya kwanza.
Sawa eh?
Naam.
Malaika wakati anatabiri alikuwa anamtabiri yeye mwenyewe atajiita Yesu, sawa?
Naam, naam.
Malaika wakati anatabiri alitabiri mashetani ndio atakayemuita, sawa?
Tamuita na wanafunzi wa Yesu.
Wewe unaingilia wapi? Wewe unaingilia wapi?
Mimi naingilia hapa, naingilia hapa katika Mathayo tusome 16:18.
Ehe. Wapi? Ehe. Ngapi? Mpe.
hapo umemuua.
Yaani hana bahati. Yaani mimi sina kifua. Anaruka. No. Umesema ni Mathayo 16:18. Hebu msomaji.
Maandiko ni yangu. Wewe unahoji mimi. Tulia wewe, tulia, tulia.
Ngoja kwanza.
Tulia, tusogee hapa.
Taratibu Yosefu. Yosef.
Maandiko hebu wewe unahoji mimi.
Sasa
Hata wewe pia unataka mimi ukinioji niko na right ya kuweka ile ambayo unataka kuweka mimi.
tulia basi. Basi Yusufu tulia basi.
Sasa unataka kuniambia ile nasema?
Yosefu tulia basi.
Tulia.
Sikiza basi nisikilize.
36.
Yosefu.
Sina soma 36.
Hakuna watu hapa wanaandika. Sijaribu usiwachanganye hao watu. Umesema Mathayo 16.
Amwamini mwana.
Hebu sikiza vizuri taratibu, msomaji. Yosefu, tunaomba hawa kuna watu wanaandika hizi verses. Umesema tusome Mathayo 16:18. Kama unabadilisha waambie watu jamani, nabadilisha andiko sio hilo, natoa lingine tutakuelewa. Haya, mpe maiki, nataka nisikie mimi.
Andiko tunasoma Yohana 3.
Hiyo imebadilisha.
Yohana si ni Biblia ama tunabadilisha nini?
Ni ya kwako ndio, uko na haki.
Hatutoi hadithi, hadithi ni Biblia.
Uko na haki.
Ni ile ile
Sawa, lakini watu wanaandika, kwa unabadilisha.
31.
Nini unasoma?
Yohana 3:31.
Tulia sasa. Jamani wanaoandika ametoa Yohana 3:31. Kwa hiyo tumsikilize hiyo andiko, sawa eh? Tumsikilize kwa makini. Twende.
Inasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anenayo, ashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametiwa muhuri kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Ndio nini?
Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yunao uzima wa milele. Asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima,
Umemaliza? Umemaliza au bado endelee?
bali ghadhabu ya Mungu, bali ghadhabu ya Mungu, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Unakaliwa ukiwa hapo na ghadhabu ya Mungu.
Ndio umemaliza?
Eleza yako.
Ndio nini sasa hiyo umetoa?
Siueleze.
Nieleze nini? Wewe umetoa andiko.
Tulia tu, tulia, tulia.
Wewe ndio umetoa andiko.
Piga makofi Osman. Wametulia. Ya, unajua kuzungumzia mwana wa Mungu ina milima inatetemeka. Tulia.
Lazima mtatetemeka sana mezani.
Ongea. Milima inatetemeka.
Sasa hii andiko umetoa maana yake nini sasa?
Maana yake ni hivi.
Kwa nini nimeulizaje?
Maana yake ni hivi.
Mimi nimekuulizaje wewe ili wakati unatoa andiko?
Sikiza, sikiza.
Subiri ngoja taratibu. Wakati wewe unakwenda kutoa andiko ya Yohana 3:31, mimi kwani niliuliza kitu gani?
Wewe unauliza mimi niko katika kundi gani?
Sijauliza hivyo.
La majini waliokubali Yesu mwana wa Mungu na Mungu ama la nani?
Sijauliza. No. Sijauliza, sijauliza hivyo. Nimeuliza hivyo mimi?
Mimi nimeingilia wapi?
Ehe.
Si umeuliza, si ndio hiyo?
Ndio tulie sasa. Kwa hiyo hiyo kutoa hiyo andiko ndio nini hapo?
Mimi naingilia hapa.
Ehe.
Maandiko yananiambia Baba ampenda mwana na amempa vyote mkononi mwake.
Ehe.
Amwaminie mwana. Mimi naingilia hapo. Yaani ukiamini mwana una uzima. Na mimi nataka uzima.
Sasa
Mimi naingilia hapo.
asubiri sasa.
Naam.
Mimi shida yangu sio wewe kuamini. Shida yangu mimi kwamba ataitwa. Umeelewa point?
Naam.
Atafanyaje? Ataitwa.
Sasa
Wewe Almayo, tafadhali.
nyamaza.
Nisikize kwanza, nisikize. Sikiza kwa makini ninavyokwenda. Shida yangu mimi sio wewe kumwamini. Shida yangu mimi sio wewe swala la imani, no. Shida yangu malaika anatabiri anasema ataitwa. Kwa hiyo kuna wale ambao watakayemwita.
Watu gani?
Tumepata ni Mungu mwenyewe umetoa andiko.
Aha.
Tumepata umetuambia ni Yesu mwenyewe kajiita.
Akajiita
Ukatoa tena na mashetani.
na mashetani na wanafunzi wake
Nikakuuliza. No. Wanafunzi wake hakuna kitu wanafunzi wake umesema mashetani.
na wanafunzi wake pia walimuita.
Oho.
Walimuita wanafunzi wake pia.
Isa wanafunzi unaongelea sasa hivi.
Na walimuita wanafunzi wake.
Taratibu kidogo, ngoja. Hebu tuende pole pole kidogo. Hii sasa mwanafunzi unaongeza.
Na lakini iko katika Biblia.
Maana ikuwepo kwenye kule. Kule. Kwa hiyo tuongeze.
Wanafunzi wa Yesu walimuita Yesu mwana wa Mungu.
Walimuita. Kwa hiyo tuongeze na hiyo.
Wala uongeze.
Anakuuliza hiyo tuongeze hapo.
Ongeza.
Ongeza leta andiko. Okay. Umeona eh? Huyu ndo mwalimu anayetegemewa hapa Isili wa Wakristo. Umeelewa vizuri bana? Anatuambia ya kwamba wale ambao wanahetabiriwa na malaika watamwita, nyinyi hammo. Umesikia vizuri katika maelezo yake. Na nafikiri umemsikia kwa makini wewe kwamba msikilize jamaa yako, nyinyi hammo. Ina maana ni Mungu yeye mwenyewe kajiita na mashetani katika binadamu.
Wewe ndio hujaelewa.
Tulia, mwalimu wako akasema pale makundi mangapi?
Hatufuati mwalimu, tunafuata Biblia.
Matatu. Aya, hiyo Biblia yeye alivyoisoma hiyo Biblia katika wanafunzi 12 wa Yesu, nani kamuita Yesu mwana wa Mungu?
Mi sikuwa nauliza about wanafunzi wa Yesu.
Haya, sawa, mpe maiki msomaji. Mpatie. Rudi Luka 1:30 sasa nifafanue. Hiyo ndio ninavyokwenda. Hapo nimekupiga knock out. Na ndio maana nikakwambia wewe hakuna mahali unaingilia. Yaani nyinyi mnafuata vitu ambavyo havipo. Na ndio maana mimi nikasema kwenye ile kwa mujibu wa Luka 1:30 ile andiko iko wazi. Kuna wewe umesema kuna kitu unajua. Tena utulie hapo nikunyooshe. Sikiza elimu ya Muislamu, najua inauma kweli kweli. Mtulizane. Waislamu tufafanueni andiko hamjui.
Mnasoma nani? Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Mariamu chukua mimba, tazama mtoto wa kiume, utamwita jina lake Yesu, atakuwa mtukufu, ataitwa mwana aliye juu. Haleluya! Kafunga Biblia kaika. Kwa maana je, mtoto mwenyewe ni Yesu. Wakati kabla hajazaliwa mbingu zilikuwa zimenena. Maneno matukufu mbinguni yakatoka yakasema huyu ni mtoto wake. Kafunga Biblia. Elimu hamna. Sikia andiko. Malaika anasema Mungu kazi yake atakayofanya kwa huyu mtoto ni kumpa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Kwa hiyo Mungu anajua mtoto baba yake ni Daudi. Ila kuna watu kwa utukufu wa mtoto huyu watavurugika mpaka watampa cheo cha kumwita mwana wa Mungu. Ndio maana malaika alitabiri. Kwa hiyo malaika alisema vitu sahihi kabisa, na kweli Yesu alipokuja kwa ule ukubwa ambao Yesu kaja nao, na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lilalamin. Kwa ile ayatan ndio imewafanya hawa wakamwita Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya ule utukufu, ule muujiza ambao kaja nao Bwana Yesu kuzaliwa kwake. Lakini malaika alisema sahihi, hasa hawa wamekuja kumpa mtoto cheo cha kumwita mwana wa Mungu, kitu ambacho malaika hakusema. Mtoto huyu akizaliwa muiteni mwana wa Mungu. Andiko hilo hamna, halipo, halitakuwepo. Hii ni direct conversation kati ya malaika pamoja na nani? Na yule mtoto, na yule Mariamu ambaye ni mzazi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, mwe wavumilivu Waislamu wanapokuulizeni maswali, msio mnakasirika. Josefu alifanya angalia angalia. Huwa hamna hoja utapata Josefu mpya, tulia huko. Umeelewa kwenye hadithi sasa hizi, unahangaika sana kwenye hadithi. Unatafuta hadithi. Sasa Josefu anatafuta ati Mtume sallallahu alayhi wasallam amsaidie sasa hizi. Huko unaweza kushakwama. Kwa hiyo kwa mujibu wa ile andiko, ndugu zangu wapenzi Waislamu na Wakristo, ni kwa malaika alichokitabiri katabiri kitu sawa sawa, kwamba kuna watu kuto kujua ule utukufu wa Mungu na ukubwa ambaye kaja nao Yesu, wakamwita mwana wa Mungu. Na malizia andiko la mwisho 22 msomaji, 29 Mathayo. Mfanya haraka.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Nini? Kwa sababu wala basi Yesu anasema kinachopoteza watu vitu vikubwa viwili, kutokujua maandiko na uwezo wa Mungu. Nyinyi mmeshindwa kujua ukuu wa Yesu kama ni nabii wa Mungu, mkampa cheo mkamsema mwana wa Mungu. Ndio maana malaika akasema Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake. Kwa hiyo malaika akamaliza baba yake mtoto ni Daudi, msimtafute baba. Mtaka kumjua baba yake ni Daudi. Mungu hana habari ya ubaba hapo. Mungu ni mfanyaji kazi tu, amefanya kazi yake kumleta mtoto kwa muujiza wake na kampa ukuu. Nyinyi ndio mmechanganyikiwa. Silimuni mziokoe nafsi zenu. Haya, Salim, njoo ongea na almayo wangu.